Zinatakiwa zitendeke. Ukienda Dar es Salaam zitendeke. Popote kazi zile zile zinapaswa zitendeke, kwa kuwa bado yupo anazitenda kazi zake. Leo kazi gani zinatendeka? Mambo gani leo yanatendeka kanisani? Tunaposimama, tunasimama tunataka nini kitendeke? Ninapohubiri nataka nani aonekane? Ninapofanya jambo kanisani ninatenda kwa niaba ya nani? Usifanye mambo kama wewe, fanya kama vile ambavyo Bwana ameingiza moyoni mwako. Ndio maana nawaambia, ukijikuta uliwezi jambo la kimungu kulitenda, angalia anayeweza kulitenda, mwachie atende, maana sisi ni viungo vya Kristo. Hakuna kilicho bora kuliko kingine. Mimi mchungaji sio bora kuliko wewe. Mbele za Bwana wote ni watoto wa Mungu. Tunayatimiza tu majukumu ya familia ya Baba yetu wa mbinguni. Ndio maana wangapi nikisema hilo wengine mtashangaa. Mmenisikia nikisema nini? Mara ngapi nasema? Maana tuna wachungaji ambao kila mshirika ni mtoto wake na vijukuu. Kuto kupata maarifa. Sisemi kwamba haya ni wanangu hamjambo. Kumbuka hebu ulikuwa muulize hata tu kumtizama na kuona. Mungu anapotutizama anatuona ndani ya Yesu Kristo. Kwa vile Yesu alivyokirimiwa, vinatakiwa vianze kutenda kazi na kudhihirika kwetu. Usiwe mzembe kwa kusingizia mazingira, kwa kusingizia wakati, kwa sababu bado kuna watu katika mazingira hayo hayo wanainuka. Wewe kwa nini ushindwe? Ni fursa gani unaiona? Kama bado kuna watu wanainuka, uwe na hekima na maarifa ili usije ukajiondoa kwenye neema na uwepo wa Mungu kwa sababu ya mwenendo na kuyahukumu mazingira. Kama watu wanafanya mambo ya kusababisha wawe na utulivu ndani, fanya hayo hayo. Sawa? Utaona fursa, na tukitembea tutamuonyesha Kristo. Biblia inasema sio mimi nayeishi, Paulo anasema, bali ni Kristo aishiye ndani yangu. Mungu anataka tutizame kupitia kwa mwanae Yesu Kristo. Mwanae Yesu Kristo atuone ndani yake. Kwa uwepo wa Mungu ndani yetu ni wa muhimu sana. Ndio Hagai anasema, ni nani katikati yenu aliyewahi kuiona nyumba hii, akiongea habari ya ibada ikiwa katika uwepo na udhihirisho wa Mungu? Anasema lakini sikilizeni, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Nyakati ambazo tunatembea nazo, Mungu anataka ajifunue kwa viwango vya juu kuliko vile vya kwanza. Simama na Mungu, utauona utukufu wa Mungu ulio mkuu kupita ule wa kwanza. Lakini ili uone, jitafutie fursa ya kimungu na maarifa ya kimungu. Tafuta muda wa kutosha na Mungu, zungumza na Mungu, omba, soma neno, uone ahadi ambazo zinakuhusu na uone maagizo unayopaswa kutimiza. Wengi tunahitaji vitu vya kimungu vitutokelezee. Wangapi wanafahamu uyoga? Achana na huu mnaoweka ndani, ule uyoga pori ule. Unachukua muda gani hadi ukomae? Unakaa miezi shambani wewe. Mauyoga ni ajabu sana. Linaota usiku, asubuhi linakuwa. Siku mbili limeshazeeka. Na linaanza kuoza, limeshazeeka. Uyoga. Sasa mambo ya rohoni sio kama ya uyoga tu. Mungu anatuandaa kwa ajili ya utukufu wa nyakati za mwisho ambao ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Na anatuandaa kupitia kwenye mafundisho na neno lake. Unataka kwenda wapi? Unataka ufike level gani? Rudi kwenye utukufu wa kwanza, uangalie ulikuwaje. Angalia ulivyoamini na unavyoendelea. Unaenda wapi? Unaelekea wapi? Jitathmini, uone kama kuna mapungufu uyarekebishe. Uone kama kuna vitu vimepungua, ongeza. Ongeza bidii katika mambo ya Mungu, uingie kwenye utukufu wa siku za mwisho ambao ni mkuu kupita enzi za kwanza. Kwetu sisi enzi za kwanza, anaposema kuliko ule wa kwanza, tunalitizama kanisa la kwanza la mitume lilikuwa linatembea katika nguvu gani?
Tunapaswa sisi sasa tuongezeke, tujue ya kwamba nyakati tulizo nazo kuna mambo makubwa yanakuja kutokea kwa watu walioamini. Yanatokea kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu anaachilia utukufu wake ulio mkuu kupita ule wa kwanza. Iko siri kubwa na kuna umuhimu sana wa kukaa uweponi mwa Bwana. Ni mara ngapi unautafuta uwepo wa Bwana? Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yupo. Tunahitaji kukaa uweponi mwa Bwana. Naomba tusimame. Nahitaji kumaliza vizuri, maana utukufu wako ulisema wa mwisho huwa ni mkuu kupita ule wa kwanza. Naomba niuone utukufu wako ulio mkuu na wa ajabu, wenye nguvu kupita ule wa kwanza. Naomba ujifunue kwangu, unisaidie, nisafishe moyo na nafsi yangu, niweze kutembea katika utukufu wa nyakati za mwisho ulio mkuu na wa ajabu. Nuru yako ya wokovu ikaniangazie yale ambayo hayawezekani kwa sababu ya wanadamu. Ninajua kwako yote yatawezekana. Naomba unisaidie, nipe neema katika maisha yangu. Roho Mtakatifu, nisaidie kutembea nyakati za mwisho katika utukufu ulio mkuu, katika nguvu zilizo za tofauti na baraka zilizo za tofauti. Hayo naomba usininyime wala usinipungukie. Naja kwako, nisaidie. Najiunganisha na baraka za siku za mwisho na baraka na uzima na ushindi wa nyakati za mwisho. Haya yawe kwangu katika jina la Yesu Kristo. Kila mkakati ambao adui kwa siri ameuweka wa kunizuia, wa kunichelewesha kuingia kwenye utukufu wako, ee Mungu, mkakati huo ufe na usiwepo katika jina la Yesu Kristo. Neema yako inifunike katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Hebu omba kwa maneno yako.